الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال أيضا في القرآن الكريم: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Shaaban, tukiwa na matumaini ya kuwa bado tunaendelea kujiandaa vyema kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa kujiandaa mwanadamu si kujiandaa kula sana kama tulivyoeleza katika khutba zilizopita, au mwanadamu kwa yeye sahihi atatukua ni fursa ya kwenda kuingia katika maasi, kumalizia ile mwisho, kipindi cha mwisho cha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile si kujiandaa kwa vyakula yani mbalimbali, kama tunavyojua siku ya Ramadhani huwa ni siku ambayo kwamba kunakuja na maandalizi matukufu sana katika nyanja hasatan ya mlo, lakini maandalizi ambayo kwamba yanastahili na ambayo kwamba tulioanza nayo hadi leo tutakuwa ni wenye kuendeleza na kuyamaliza ni maandalizi ambayo kwamba yanastahili yawe ni maandalizi ya kiroho, ya taabud, maandalizi ambayo kwamba ya kujenga nafsi na roho ambazo kwamba zilikuwa roho zile zimeenda kughafilika, zilikuwa roho zile zimekuwa ni zenye kuzoroteka, zilikuwa roho zile ni zenye kunuka kabla ya kunukia. Sasa ni fursa ya mwanadamu ajijenge kiroho, kwa yeye amekuwa vipi na muamala baina wa baina Allah, kati yake yeye na kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile baada ya kuwa unajiandaa mwanadamu kiroho, haitoshi, kwa sababu umeingiliana na watu tofauti katika jamii ambayo kwamba ilokuzunguka. Sasa hivyo yastahili kupatikane maandalizi ya vile vile ya kiijtimai, ya kijamii, ambayo kwamba ni watu au ndugu jamaa na marafiki waliokuzunguka. Utakuwa na maandalizi yapi ili kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe unaamiliana nao vizuri watu kama wale? Ikiwa ni wazazi wako, vipi unaamiliana nao vizuri kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa nini, wa Ramadhani? Ikiwa ni rafiki yako, ikiwa ni classmate wako, vipi mtaamiliana na kwenda kusuluhisha yale ambayo kwamba mulitofautiana au mulikaruzana katika masiku haya ambayo kwamba tuko nayo kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio khutba ya leo nikaita al-istidad ar-ruhi wal-ijtimai li shahr Ramadhan, kujiandaa kiroho na kijamii katika kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha al-ikhwa, yu'tabaru shahru Ramadhan fursatun adhimatun litaqwiyatun alaqatu ma'a Allah. Inapendekeza sana kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni nafasi au ni fursa kubwa ya mwanadamu kuwa yeye anakuwa na mafungamano na Mola wake.
katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ta'zimi rawabit alijtimaiya, na vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhani inapelekea kuwa na mafungamano ya kijamii yaliyo mazuri. Ilaika baadhi alkhutuwat almuhimma liistidad alruhiyya walijtimai. Leo sahihi kwa dakika zetu chache tutaenda kuangalia baadhi ya khutuwat ambazo kwamba zitaenda kutujenga kiroho na kijamii. Vipi tutakuwa na istidadi lihadha shahr wa kiroho zetu, vipi tutakuwa na vile vile kijamii au watu ambao kwamba waliotuzunguka. Ndugu zanguni Waislamu, utapata aya chungu mzima ambazo kwamba zimeenda kuelezea kwa huyu mwanadamu wakati pale atakapokuwa yeye anakuwa tayari kujitakasa au kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile aya niliyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa min amara man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia mafungamano kati yetu na watu wengine, kati yetu na jamii iliyotuzunguka. Wakati ukitaka kuamiliana na ndugu yako, wakati ukitaka kuamiliana na rafiki yako, ni lazima utangulize vitu ambavyo kwamba zitajenga uwiano mzuri kati yenu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika moja ya kheri ambayo kwamba itajenga uhusiano mzuri ni muamrishane au mfanye mazoezi mazima ya kutoa sadaka kati yenu, ni ufanye mazoezi ya kumpatia mwenzako zawadi, hiyo ndio sadaka, kullu ma'rufin sadaqa. Na vile vile haitoshi, au ma'rufin au islahin baina nnas, kutakuwa na watu baadhi yao wanakuwa ni wenye kuleta mgongano kati yao kwa wao, wewe unakuwa ni islaha bainahuma, wewe unakuwa ni mtu ambao kwamba unaenda kuweka suluhisho ambayo kwamba itaenda kujenga nguzo mbili ambazo kwamba zilienda kuvunjana, wewe ukaenda kuziweka sawa na kuzitengeneza. Hii itakuja kwa watu ambao kwamba wanamiliana vibaya na wazazi wao. Vipi wataenda kukaa? Vipi wataenda kujenga kwa yale ambayo kwamba waliyavunja katika siku zilizopita? Vipi wataenda kuwa chini kwa wazazi wale na kuenda kuona yale mabaya au waliokuwa akiyafanya? Kurudia, kukaa chini, kujenga, kupanga na kuweka miundo msingi kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Vile vile utaenda kupata watu ambao kwamba wanakuwa wao ni wenye kuelezea mema kwa watu wengine. Hao pia ni watu ambao kwamba wanatafuta islaha baina nnas, wanakuwa ni watu wale wa kuamrishana mema na kukatazana nini? Maovu, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Wakati wewe unataka watu wakupende ili upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile baada ya kuingiliana na watu vizuri, ndio utapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiroho, ambayo kwamba itakujenga kuwa na maandalizi mazuri ya kuingia na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili upate ile hidaya, ili upate ile lengo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattaqun. Takwa utaenda kuipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa uko tayari kuipractice kiroho, ikiwa uko tayari kuipractice kijamii ambayo kwamba iliyokuzunguka. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, utaenda kupata moja kutizama au kujenga roho ya mwanadamu kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tahdhibu nafsi, kwenda kuitakasa nafsi yako, Kwenda kuiokosha na vile vitu ambavyo kwamba vilikuwa ni vigumu, akaivesha taqwiyatu sabri, akaipatia subira. Vitu ambavyo kwamba zilikuwa ni dhiki mbaya kwa nafsi yake, akawa na dhabtu nafs, kwenda kuihimili, kuiprotect ile nafsi yake. Au vile vile ibtiadi anil jadalati wa su'ul khuluq, kwenda kuepuka mijadala isiyokuwa na maana na kuwa ndani yake kuna tabia mbovu. Kuwa ni watu ambao kwamba mnakaa mnazungumza mambo ambayo kwamba yataenda kusafisha hizi nafsi, kuzitakasa na kuzungumza maneno ya kujenga roho ili kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amani. Lakini leo utapata groups ambazo kwamba ziko, utapata tunazungumza maneno ambayo kwamba sheitan ndio anapigia makofi zaidi maneno hayo, ili kukutoa katika dira ambalo kwamba yeye ilikuwa anahitaji awe na nyinyi katika huu mwezi. Lakini ukikaa na grupu fulani au marafiki majamii fulani umeungana nayo, vipi ukiwa unaelezea maneno ambayo kwamba yatakukosha wewe nafsi yako na roho yako, na itakupatia mwelekeo ya vipi ya kukaribisha na kuwa na maandalizi kabambe ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile ndugu zanguni Waislamu, ni lazima kiroho kupatikane iktharu min dhikri wa dua, utaji wa Mwenyezi Mungu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar fi lisanuk, katika ulimi wako kuwa na mazoezi ya kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, kwa sababu utakapomkumbuka Mwenyezi Mungu na yeye atakukumbuka katika mambo yako. Utakapokuwa kinyume chake, ukimsahau Mwenyezi Mungu, na yeye pia vile vile atakusahau. Kama vile ambavyo kwamba mwanadamu katika dua akikithirisha ndio anapata takarubu ila Allah Ta'ala, anakuwa na ukaribu na mafungamano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zanguni Waislamu, iktharu min alquran. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani ndani yake, lakini ikiwa hatutakuwa na maandalizi ya kufanya mazoezi ya kusoma Qur'ani kwa kila siku ya siku hizi, itakuwa na ugumu mkubwa siku ya Ramadhani hata kusoma sura moja, kwa sababu hujakuwa na maandalizi. Kwa sababu hii ni tournament ambayo kwamba iko na vipindi vitatu, kumi la kwanza na la pili na la tatu. Lakini tournament ile ni lazima kupatikane mazoezi ya kuingilia ili upate ushindi, na mazoezi yale yatategemea wewe utakuwa umejiandaa kiasi gani. Sasa namna unavyosoma Qur'an, namna unavyonyima wakati kwa wakati huu tulionao, ndio itakupatia urahisi wa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kitabu kimeingia ndani ya moyo wako. Na vile vile yoyote yule ambaye kwamba atakaposoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inakuwa thawabu zake ni tofauti ya miezi mingine yoyote. Sasa maandalizi ya kupata thawabu hizo ni lazima yapatikane katika huu mwezi. Kupata thawabu hizo, kupata malipo namna hiyo, ni lazima mwanadamu sahihi apambane, ajinyime nafsi yake, aeke mbali matamanio, shahawati za ulimwengu aziondoe, ili apate mwanadamu kuisoma Qur'ani ile. Hizi ni baadhi ya vipi mwanadamu ana maandalizi ya istidadu arruhi. Nikiangalia katika istidadu alijtimai, vipi huyu mwanadamu ambaye kwamba anastahili awe na maandalizi ya jamii iliyomzunguka, aandalize kwa kitu gani? Islahi alaqat, mafungamano, relationship ipatikane kwa baba na mama, relationship nzuri ipatikane kwa ndugu na marafiki, ili watakapo kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaombeana dua baada ya kulaniana. Mpaka baadhi ya manyumba watu hawapendani, Alaka, mafungamano ni mabaya, kwa sababu hawajakuwa tayari wao kujua malengo ya mafungamano yao yanakuwa vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qati'ur rahim, anapata shida gani mwenye kukata kizazi wakati yeye kabla hajaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sasa hii alaka, haya mafungamano ambayo kwamba tunayazungumzia ni lazima yaweko katika familia zetu kabla ya familia zingine. Almusawatu almuhtajin, musaadatu almuhtajin, kwenda kuwasaidia wale ambao kwamba wako na shida. Na shida nikimaanisha hapa imaanishi mwenye ambaye kwamba kuna shida ya pesa, wakati wewe pesa unatafuta, lakini utapata katika jamii yetu hii ya Shimo la Tewa, hasatan utapata baadhi ya watu wako na shida ya masomo fulani. Hiyo ni kumsaidia mwenzako kumtoa katika giza na kumwingiza katika mwangaza. Vipi mwenzako amuona ako na uzito wa kufikisha au kuhimili swala tano kwa siku, utafanya njia gani ya kumsaidia? Kwa sababu anahitaji, lakini ako na dhabtu nafsi, nafsi yake imefunga. Vipi utakuwa ni mwenye kumfungulia na kumuonesha njia? Vipi yule ambaye kwamba hako na uwezo wa kusoma Qur'ani hata kwa sura ya chini, utapanga naye timetable kama wewe una uwezo, ukae naye umwekee ratiba maalum ya kumfunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, mwisho katika istidadu al-ijtimai tathqif al-atfal, utaenda kupata nyumbani kule kuna baadhi ya vijana au ndugu wadogo ambao kwamba uko nao karibu. Malasaf, utaenda kupata baadhi ya watu wanaenda kuwatreni vijana hao kwa nyimbo ambazo kwamba ni za haramu, kwa mamkuzi au kwa salamu ambazo kwamba si za Kiislamu. Utaenda kupata vijana hao wanavalishwa nguo ambazo kwamba si za heshima, wakati wewe ni mkubwa wao. Ni lazima uoneshe kudwa, uwe ni kielelezo chema kwa wao, ili wafanye copy paste kwa maisha ambayo kwamba wanaenda nayo. Hii yote inaleta kwa kukosa mwelekeo wa mwanadamu kwa alipotoka, kwa aliko na anapokwenda. Hapa ndio inapata shida kwa vipi vijana ambapo kwamba au watoto ambao kwamba wako katika majumba waliotuzunguka wanaenda kupata shida wakati wakiwa wakubwa, wakiwa wanataka kufanya mema. Ni kwa sababu msingi ambao kwamba wamewekewa wa kufanya mema yale ni mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, mwisho katika istidadu al-ijtimai, kujiandaa kama familia, kama jamii ambayo kwamba ilikuwa ni lazima watu wafute, ni lazima watu wasahau kwa yale makosa ambayo kwamba waliofanyiwa, ni lazima watu wasamehe kwa yale mabaya waliotendewa. Ndugu zanguni Waislamu, tukipata kufaulu katika maisha ni lazima uwe tayari kusamehe, ni lazima uwe tayari kusaidia, ili na wewe upate kusamehewa na wewe upate kusaidiwa. Katika maisha yetu tunaoishi, uko mahali tulikaruzana, kuna mahali ambapo kwamba huyu mwanadamu alikuwa akiongea kwa lugha chafu. Ni wewe mwanadamu ambao kwamba uliokosewa, ni ufute, ufanye kama ambao kwamba hujakosewa, usahau kwa yale maovu ambayo kwamba amekufanya, kwani katika yale maovu aliyokufanya huwezi kosa jema hata kama ni moja aliyokutenda. Ndio wale vijana wawili, mdogo na mkubwa, baada ya kutumwa katika sehemu Sahara, yani desert, sehemu hakuna kitu, ni vumbi tu na mchanga uliokuwa pale. Jamaa walipofika kule katika safari ile, yule mdogo akamkosea yule mkubwa, yule mkubwa akamkatilia mbao, piga mbao nzuri sana vile. Yule kijana hakureact, Alichukua kidole chake akaandika kwenye ardhi ile ya desert ile, kwa ule mchanga akaandika dharabani akhil kabir, ameenda kunipiga mimi ndugu yangu mkubwa. Safari ikaendelea. Ilipofika mahali kulikuwa kuna mto wavuke katika kuelekea sehemu nyingine, lakini akipiga macho huyu kijana mdogo hawezi kuvuka ile sehemu. Sasa itakuwaje? Ni kijana mkubwa wake akamchukua na akawa ni mwenye kumvukisha kwa shida ya kumvukisha mdogo wake katika sehemu ile. Ikifika katika ile sehemu, yule kijana mdogo akachukua kalamu na akaandika kwenye mti kuwa anqadhani akhil kabir, ameniamsha au ameniokoa ndugu yangu mkubwa. Kule aliandika katika ardhi wakati kuna mchanga ule na upepo unapiga, lakini huku akaja kuandika kwenye mti. Ikafika habari kwa baba yao, akaambia iliendaje safari? Akamwambia katika safari yenu mliokwenda, kaelezea, akamwambia ilikuwa vipi, kwa nini mwanzo alipokupiga kibao ukaandika kwenye mchanga na mara pili ukaandika kwenye mti? Akamwambia mwanzo niliandika kwenye mchanga kwa sababu nilijua upepo utakuja ukufute. Kwa mimi alinipiga ubao ule, lakini upepo najua utafanya nini, utaondosha lile kosa, nitasahau. Lakini kwa wema alionifanya nikaenda kuandika kwenye mti ili isisahaulike kwa wema ule. Huu ndio mwanadamu ambao kwamba anastahili aishi kwa wanadamu waliomzunguka, kwenda kuchota yale maovu walioyafanya kuyasahau, na vile vile kwenda kuyaweka yale mazuri na kuyaona ni bora zaidi kuliko yale mabaya ambayo kwamba wameyafanya. Ndugu zangu Waislamu, hii inapelekea vile vile kwa watu ambao kwamba wanaongeleshana mambo mazuri, kama nilivyotangulia kusema, utaenda kuona baadhi ya watu katika maisha vile vile hawaongeleshani kwa lugha mzuri, inapelekea pabaya. Wakati itakuja siku utaka opportunity ya kupata lengo fulani utalikosa, kwa sababu ulimi ambao kwamba uko nao ni mbaya, kwa sababu unapoongea na watu inakupelekea kuwa wewe tayari ni mbaya. Kwa hivyo pasenti ya kuchukuliwa au pasenti ya mafanikio ambayo kwamba wewe unayataka yanakuwa madogo kufikia malengo yako. Hivyo basi yapelekea vile vile katika kuchunga ulimi wetu, kwa sababu lisan, huu ulimi ukiambiwa hauna mfupa, huwa una mambo ambayo kwamba waweza kuyatenda na mwisho wake ukajutia, kama wale watu wawili wale ambao kwamba walikuwa katika soko, mmoja akiuza asali na mwingine akiuza siki. Katika sifa za asali ni tamu zaidi, lakini siki inakuwa ni uchungu zaidi. Lakini katika soko lile watu wote walikuwa wanaelekea katika kununua siki ile ambayo kwamba ni kali zaidi, lakini huyo ambaye kwamba kuna asali na ni tamu na ni dawa, watu wanamkwepa. Jamaa alipoona hayo mambo, alienda kupunguza bei ya asali yake, punguza kibao cha bei, akaweka bei nyingine ya rahisi, bado watu wanaenda kule kule kwa siki. Akaenda kaona, siku moja nimuulize huyu jamaa, hakuna uganga upi? Kwa nini anauza siki ambayo kwamba ni chungu zaidi na mimi nauza asali ambayo kwamba ni dawa hii? Akamwambia kuwa anta tabiu al-asal bilisani al-khalq, wewe unauza asali lakini kwa ulimi wa siki. Wa ana abiu al-khal bilisani al-asal, na mimi ninauza siki kwa ulimi wa asali. Ona tofauti ya malengo ya mtu ambaye kwamba anataka, mbali na ubaya wako ambao kwamba uko nao, utakuwa wewe unaongelea na watu vizuri, ndio unapata mafanikio katika maisha yako. Ukiwa mzuri wa sura, ukiwa ni handsome kiasi gani wewe unapokuwa, lakini unaongea na watu vibaya, huwezi kufanikiwa katika maisha yako katu. Na hii ndio mwongozo aliyokuwa Akimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa washirikina, kwa wale ambao kwamba ni munafiqin, na kwa wale ambao kwamba ni makafiri wote ambao kwamba tunaojua, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa akizungumza nao kwa ulimi ambao kwamba ni mzuri. Ndugu zanguni Waislamu, tukaribia au tabisha hodi mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima tuendelee kujiandaa kwa mema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, na vile vile kutangamana na jamii ambayo kwamba imetuzunguka kwa khairi na baraka, ili tupate mafanikio huko fi dunya wal akhirah. Nas'alullah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.